Habari za wakati huu mtazamaji wa Baharia TV popote pale ulipo, karibu tuendelee kuzitazama zile taarifa zinazoendelea kujiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hatimaye kada wa chama cha ACT Wazalendo na mbunge wa zamani wa jimbo la Kilwa Kusini Suleiman Saidi Bugara almaarufu kama Bwege amesema anaamini kwamba chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiko sahihi kusimamia no reforms no election, na kwamba vyama vyote vya upinzani nchini ikiwemo chama chake kilipaswa waungane pamoja kususia uchaguzi wa mwaka huu, badala yake wangepambana kudai reforms. Akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam leo Septemba 4, 2025, mwanasiasa huyo mkongwe nchini amesema hafurahishwi kuona ndani ya vyama vya upinzani kuna kile alichokitaja uwepo wa madalali ambao wamekuwa wakitumika kwa namna moja au nyingine kukandamiza vyama vyao kwa maslahi yao binafsi. Msikilize hapa kwa uchache tu Bwege akizungumzia hilo.
Watu sahihi katika jambo hili ni Chadema, ndio watu sahihi kabisa. Chama cha Chadema ndio kiko sahihi, na sisi tumefanya makosa. Tumefanya makosa, ilikuwa sisi sote tusiingie katika uchaguzi, vyama vyote vya upinzani visiingie katika uchaguzi. Uchaguzi ungalikufa, CCM asingegombea peke yake. Lakini nakuhakikishia mheshimiwa, ndani ya vyama vyetu, ndio mada ambayo nimekuja nayo leo hii, ndio mada ambayo nimekuja nayo leo. Ndani ya vyama vyetu kuna madalali, kuna madalali wa vyama ambavyo wanatumiwa na serikali ya CCM na CCM ndani ya vyama vyetu vyote vya upinzani. Chama kilichokuwa sasa hivi kimejisafisha ni chama kimoja cha Chadema, tena kimejisafisha baada ya kufanya uchaguzi huru na wa haki. Wale madalali wote wametoka, waliobaki ndio wako Chadema sasa hivi, ndio wako strong. Umeelewa kijana wangu eh? Kwa hiyo sisi kweli tumefanya makosa ya kuingia katika uchaguzi, lakini kama ninavyosema hakuna aliyekamilika. Kama makosa yapo, basi tutacheza, tunasema kwa kuwa tushavulia nguo, basi tutakoga tu maji. Lakini sisi tulioshiriki katika uchaguzi wa pinzani tuna matatizo. Ilikuwa tuunge mkono Chadema wote tusiingie katika uchaguzi. Lakini wewe si unajua bwana, umeambiwa kila mgombea anapewa gari.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.